Mwana kulifind, mwana kuligeti. Mwamba akiwa kwenye harakati zake, mara wametokea mbavu hapa, wakaanza kumtia ngumi, tia ngumi, tia ngumi, wakampiga kamba, wakaja wakamuweka ndani kwa bosi wake. Mke wa bosi ile anashuka sitting room, anashangaa mchepuko wake umepigwa kamba, alafu umechezeshewa kichapo, umekuja umewekwa sitting room kwake. Toba, nini kimetokea tena? Ile ashtuke, mara mumewe anatokea upande wa pili, alafu anamwambia vipi, unaogopa? Unashtuka si ndio? Mwanamke anaogopa tu, mume wangu, si uliniambia unaenda Kameruni, mbona bado upo? Mwanaume akamwambia usijali, utanielewa muda si mrefu. Mara akatoa bastola, watu hapa toba. Akamwambia sasa nisikilizeni niwaambie, Ekene, nataka uniambie ni kwa nini huwa unachukua pesa zangu kupitia mke wangu. Hebu niambie nini kinachoendelea kati ya wewe na mke wangu mpaka mke wangu anakuwa anachukua pesa kwangu anakutumia wewe. Niambieni haraka kabla sijamwaga mtu ubongo hapa. Watu wakaanza kujikanyaga kanyaga, mara mwamba akaona hapa nitauawa. Akamwambia mwanamke, nasema ukweli, nafunguka kila kitu. Mwanamke anajing'ata tu, najua, lakini mume wangu, hebu tukaongelee chumbani. Mwanaume akamwambia hebu nyamaza, huyu azungumze. Mwamba akafunguka, bosi, kiukweli yule mtoto wako mimi ndo baba yake mzazi, si wa kwako. Mwamba alikuwa mnyonge, ghafla akawa mpole kama kamwagiwa maji. Hakuamini kabisa alichokisikia. Hivi ni kweli kwamba mtoto wake ambaye anajua ni mwanae ni mtoto wa huyu mfanyakazi wake? Hakuamini kabisa. Akamuuliza mkewe, mke wangu, haya maneno yanayozungumzika ni kweli na ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya hivi? Mwanamke akaanza kujikanyaga, mume wangu, naomba unisamehe sana, sikufanya kwa tamaa, lakini unajua nilipagawa tu. Nilikuwa nataka mtoto wangu wa kwanza atakayezaliwa awe mzuri. Mashoga zangu wote wana watoto wazuri kweli. Nilikuwa natamani nipate mtoto ambaye ana ngozi ng'avu, yani mtoto mweupe cheupe, kitoto fulani hivi. Sasa nikikuangalia wewe na kuona kabisa ni sura ya kazi, sura ya baba, nikaona utaniharibia kizazi, ndo maana nikaona huyu mfanyakazi wetu ni mzuri, nimchukue tu huyu ili mtoto wa kwanza ni bless mtoto cheupe kama yeye alivyokuwa cheupe. Toba, kumekucha. Mwanaume alisimama akasema, he, ina maana sisi wabaya hatustahili kuwa na familia. Sasa sisi wabaya tulizaliwa na nani? Kichwa kinawaka moto, toba, hii nyumba ndo ya moto. He, kumekucha. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ndo lile lile, naitwa Joe Babel. So endelea kuwa na mimi kwenye huu mzigo, na ndo utajua kwa nini bilionea amekanyagiwa na mfanyakazi wake, na sio kukanyagiwa tu, wana wamemzalishia mpaka mtoto. Sasa dude letu bwana linaanzia hapa. Huyu mwana anaitwa Odugu, alafu huyu mkewe anaitwa Suzan. Sasa leo bwana, kumekucha asubuhi, mwamba anampenda sana mkewe kinoma noma, kiasi kwamba hata akiwa na hela anaweza akaja akamwambia mke wake hebu zunguka. Akizunguka mwamba anamwaga hela, yaani kila akizunguka mwamba anamwaga hela, anamwaga hela nyingi mpaka mkewe anamwambia basi mme wangu, zimetosha, zimetosha, zimetosha. Sasa kutokana na upendo umekuwa ni mwingi sana humu ndani, mwanaume anaona mkewe ana mambo mengi, mwanamke na yeye anaona kabisa mme wangu ndo wa kwangu, basi mwamba akawa anajiachia sana kwa mke wake. Huyu mshikaji asijue tu, kumbe huyu mwanamke ndani ya nafsi yake ana vitu vingine ambavyo anaviwaza ambavyo viko kinyume na upendo ambao yeye anamuonesha sana mke wake. Sasa huyu mwamba bwana anaitwa Ekene. Mwamba alimtoa kijijini akamleta hapa kwake ili awe anamsaidia kazi zake dukani. Sasa leo bi mkubwa amemfuata Ekene. Ekene anamwambia nisikilize mama, nilishakwambia lakini kiukweli unachokitaka kitawezekana. Kwa nini usiende kutafuta watu wengine huko nje, ni wengi tu. Mama anamwambia hebu nisikilize, kama wasiwasi unahisi labda mume wangu atajua, hilo usiwe na shaka. Endapo kama utaufunga mdomo wako na mimi nikinyamaza, hakuna atakayejua, itakuwa siri yetu daima. Jamaa anasema hapana, kiukweli ndani ya nafsi yangu dhamira inanisuta kumfanyia huyu baba unyama kama huo. Mbona amekuwa mtu mwema kwangu sana, bila yeye mimi ningelikuwa kijijini, hata sijui future maisha yangu ingekuwa vipi. Mwanamke anamwambia hebu nifikirie kwa makini, mimi nitakupambania kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Vipi, umekubali? Ah, jamaa akaona hapana, akamtoka huyu mwanamke. Sasa huku usiku bwana wamelala hapa kitandani, mwanaume akawa anataka kidogo, akawa anamshtua mke wake, hebu kidogo basi mke wangu, mbona unakuwa hivyo, hasira za nini? Mwanamke akamwambia hebu niache bwana, mimi nilale hivi, si unajua kama niko period, alafu ndo wewe unataka wakati unajua mimi niko period. Hey, jamaa akaona hii basi basi, samahani, kumbe uko period. Mwanamke anamwambia ina maana hujahesabu, haujui kama leo ndo siku ya 5. Jamaa akasema mimi nahesabu tu hela mke wangu, tena nianze kuhesabu na period, ndugu yangu nitaweza wapi? Mimi najua tu kuhesabu maokoto. Kuhusiana na pesa niambie, ila tena period.
Akamwambia basi basi nisamee, kama uko period basi lala mama mtu, hata usipate tabu, sikujua kabisa, nisamee sana, sawa mke wangu, hebu pumzika. Huku anampiga piga bega, anamwimbia na nyimbo za Kilugha kabisa, ili mke wake alale apumzike, maana mwamba anampenda sana mke wake kuliko kitu chochote humu ndani. Sasa usiku bwana mchizi akiwa amelala, mwanamke sikaanza kunyata, kamwacha mumewe kitandani, kaenda kumtafuta Ekene huko amzagamue. He, huyu mwanamke analaana kweli yani. He, amefika hapa mlangoni akaanza kumgongea mwamba. Ita ita ita, mwamba amefunga mlango na hajataka kabisa kuufungua huu mlango, kwa sababu kitu ambacho huyu mwanamke anakitaka mshikaji anakikataa kila siku, na akilegeza tu akauacha mlango wazi, huyu mwanamke anazama mpaka ndani, anaenda kumletea shida kitandani. Hivyo vitu mwamba havitaki kabisa. Kumekucha leo asubuhi, bosi amemuita kijana wake na akawa anamuuliza kuhusiana na makusanyo ya mauzo ambayo wanawadai watu huko nje yamefikia wapi. Mwamba akawa anajikanyaga kanyaga tu. Bosi alimwashia moto akamwambia, hebu nisikilize nikwambie, unajua kazi yako ni kuhakikisha hakuna chochote ambacho kinapotea pale ofisini, kwa sababu wewe ndo kama ndugu yangu, alafu wewe tena unakuwa hauna majibu ambayo yamenyooka. Hebu naomba uijue kazi yako vizuri, kwa sababu endapo kama utafeli kuifanya kazi yako kama mimi ninavyotaka uifanye, utajikuta hatimaye umepoteza hiki kibarua. Kuwa makini dogo. Dogo akawa anamuomba tu msamaha bosi wake. Bosi wake akamwambia, ondoka kazini mapema, hakikisha kila ambacho nimekwambia unakifanyia kazi, kila kitu kinakuwa sawa. Mwamba akawa amejichenga hapa. Sasa ile akiwa anaondoka kazini, mara mwanamke tena akamshika hapa. Jamaa akamwambia, hivi una akili timamu? Haujui kama bosi ndo ametoka nje hapa sasa hivi afu unaanza kunishikashika? Hebu niache, hebu niache. Akakimbia akamwacha ubidada hapa. Sasa ubidada anamuinda huyu mwamba, ni lazima tu ataingia kwenye mtego wake. Mchizi anarudi chumbani kwake, hiyo ni jioni, ametoka kazini. Anashangaa huyu dada amekaa ndani kitandani. Akawa anamuuliza, we vipi? Mwanamke anamwambia vipi? Haujafurahi kuniona hapa? Yaani hapa niko tayari nimejiandaa kwa ajili yako. Mchizi akawa anaona huyu mama ni shetani kweli. Akamuuliza, umeingiaje humu ndani wakati mimi chumba changu nimefunga mlango? Umewezaje kuingia humu ndani? Bi mkubwa akauchukua ufunguo akamwambia, unajua mimi ndo mama mwenye nyumba. Hatuna funguo moja, funguo ni nyingi, kwa hiyo hiyo uloshikilia wewe ni moja tu, zingine ziko huko chumbani. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kuingia chumba chochote ninachotaka kuingia pasipo kuzuiliwa na mtu yoyote. Ndo maana unaniona nipo hapa na nishatandika kitanda. Vipi baby, tunaanzia wapi? Tunaanzia bafuni, tunaanzia kitandani. Jamaa akaona toba, huyu mama mbona analaana. Bi mkubwa akamsogelea kijana akaenda kumshika kabisa, kama vipi vitu vijipe. Anamwambia hebu nisikilize, usiwe na wasiwasi, mimi niko tayari na najua hata wewe uko tayari, au unasemaje? Mwamba alipiga magoti anamuomba bi mkubwa, anamwambia kiukweli, naomba unisamee sana, naomba maisha yangu niyamalize vizuri humu ndani, kwa wema ambao nimefanyiwa humu ndani, dhamira yangu inanisuta kufanya ubaya, naomba unisamee na kuomba kwa Mwenyezi Mungu, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nisaidie hiki kiama kiniepukie mbali, maana hili ni balaa na ni kisanga kitanitokea. Mwanamke alivyoona jamaa anashusha dua tu ikabidi aondoke amuache, maana mwamba hataki kuelewa hata kidogo. Leo kamfuata tena jamaa akawa anamwambia, hebu nisikilize mama, pale napoishi mimi nimekaa mule ndani kwa miaka mingi sana, kufanya ubaya ndani ya ile nyumba nashindwa. Hebu niruhusu mpaka siku nitakapoanzisha maisha yangu niwe na kwangu, ndo tunijaribu kufikiria hiki ambacho wewe unakitaka. Bi mkubwa akamwambia, hebu nisikilize basi nikwambie, kama issue ni hiyo mbona ni ndogo sana, endapo kama mimi utanipa mimba, kwa sababu ninachokitaka kwako mimi nataka tu unipe mimba, sitaki mtoto wangu wa kwanza nizae na yule mume wangu. Unaona kabisa mwanaume ni mbaya yule, alafu ataenda kuniharibia kizazi changu, na kuona wewe ni mzuri handsome boy. Kwa hiyo kama wewe ukinipa mimba itanisaidia mimi kiasi kwamba nitapata mtoto wa kwanza ambaye ni mzuri kama wewe ulivyokuwa mzuri. Kwa hiyo wewe mimi nitie mimba tu, alafu nitamshawishi mume wangu atatia pesa kwako. Kwa hiyo hela ambazo atakuwa ananipa mimi nitakuwa nakupa wewe, kiasi kwamba unaweza ukaenda kupanga sehemu yoyote unayotaka kuishi na unaweza ukaenda kuishi maisha yoyote, maana mimi ninajua namna ya kumshawishi mume wangu na akanipa pesa nyingi ambazo hautaweza kuzimaliza kabisa kwenye matumizi yako. Hebu wewe nikubalie, jaribu kufikiria, endapo kama utapata majibu nijuze, na usiku nitakuja chumbani kwako. Imefika usiku kweli, bi mkubwa amedondoka mpaka chumbani. Alipofika akawa anamwamsha mshikaji kutoka usingizini. Mwamba akakurupuka, mke wa bosi huko ndani. Akawa anajiuliza, mama tena nini umeshakuja? Mwanamke anamwambia, nimeshakwambia hapa tayari mimi nipo kwenye siku zangu za hatari. Nina siku karibia tatu na mkwepa mume wangu asinizagamue, kwa sababu akinizagamua tu wazungu ndani, yani lazima nitashika mimba yake, na mimi sitaki kabisa, ataniharibia kizazi changu. Nikwambie mara ngapi ili uelewe, yule mwanaume ni mbaya bwana, hana muonekano mzuri. Hebu onesha wanaume wako, nataka unioneshe ulijali wako, yani unitie mimba Haraka haraka, alafu uone namna gani nitakufurahisha, na nataka nikuahidi kama endapo utanizagamua leo, kesho na kuwekea milioni 5 naila kwenye simu yako. Yani hiyo ni kama ofa tu, haihusiani na makubaliano yetu ambayo tumekubaliana. Tangaza hela babu we. Mchizi akaona he, unyonge mwisho Chalinze baba huku da kila mtu mgaigai, kapita na bi mkubwa. Sasa kumekucha bwana, baada ya muda mtoto ameshazaliwa humu ndani. Katoto ni keupe kweli, ila baba ni mweusi, lakini baba alikuwa ashtuki kama bushoke tu, twende tutajua huko huko mbele ya safari, kwani ni nini? Mwamba yuko hotelini sasa hivi, maisha ameshakubali. Ni kwamba anaishi hotelini na anabadilisha bebes kila siku. Akiwa amelala hapa, meneja hoteli akawa anampigia na anamwambia ni wiki sasa tayari bili yake imeshakata, inatakiwa alipie tena. Mwamba akawa anamlalamikia kweli meneja, anamwambia mimi ni mteja muda mrefu na zaidi ya miezi 4 naishi hapa kwenye hoteli yako, alafu vipi unanipigia simu kwa madeni kama hayo, alafu unanipigia asubuhi nikiwa nimelala? Hebu nitumie hiyo akaunti namba yako nikutumie pesa, maana naona kama unashindwa kujua namna gani ya kuwahandle wateja ambao wanakaa muda mrefu ndani ya hoteli yako. Kwani mimi nakaa siku 2 au nimekaa siku moja hapa? Meneja huna adabu tena, isijitokeze tena siku nyingine unanipigia simu mimi nikiwa nimelala. Sasa kumekucha huku nyumbani, baba akiwa anataka kwenda kazini, akawa anamwambia mkewe, kiukweli unajua kale katoto ni kazuri. Mwanamke anamwambia yeye, mume wangu, je, una rafiki yako yote ambaye ana mtoto mzuri kama yule, mweupe kama yule? Jamaa anasema kiukweli hamna. Mke wangu umetoa kitu, sifanani naye hata kitu kimoja. Mwanamke akawa anasema sasa si amefanana na mama yake, kwani akifanana na mimi ni tatizo? Mwanaume akaona hamna tatizo, lakini mwanaume akawa anamwambia sasa, mke wangu, unaona yule mtoto wetu, yule mtoto wetu inatakiwa tumuite Chibunde. Mwanamke akasema tumuite Chibunde. Chibunde ndo jina gani hilo tunamuita mtoto Chibunde? Yaani Chibunde ndo kama nini? Mwanaume anamwambia Chibunde ni jina ambalo alikuwa anaitwa babu yangu, na babu yangu ndo alonirithisha hizi biashara ambazo unaona leo zinanifanya na kuwa bilionea hapa mjini. Kwa hiyo maana Chibunde yani maana yake kukikucha kesho ni bata tu. Mama akalalamika kweli, akasema kiukweli, unaona unaongelea vitu vya zamani, babu yako miaka mingapi hiyo? Yani mwanangu tena ukamuite Chibunde, mtoto mzuri kama yule aitwe Chibunde? Mimi yule mtoto nataka tumuite Alfred. Baba akasema Alfred ya nini bwana wewe, hebu tumuite Chibunde. Mwanamke akasema mimi sitaki mtoto wangu kuitwa Chibunde, yani mimi sitaki Chibunde ndo nini? Mwanaume akaona basi mbona unanuna? Kwa nini unanuna mke wangu? Unajua kabisa sipendi kukuona ukiwa unakasirika. Basi hebu furahi, tutamuita hiyo Alfred unaoitaka wewe, maana hautaki tumuite Chibunde. Sasa kumekucha, mwanamke ile anashuka kwenye ngazi, anashangaa huyu mwamba amekuja nyumbani kwake. Alistaajabu kweli na akamwambia, wewe umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Mbona yani unapata wapi ujasiri wa kuja hapa nyumbani kwangu? Mwamba akamwambia, unaniuliza swali kama hilo? Unaniuliza nimefuata nini hapa nyumbani kwako? Mbona unajua nilichokifata? Hebu nisikilize nikwambie. Alafu yani nataka pesa. Mwanamke akamwambia pesa? Pesa ya nini? Tushamalizana na tukakubaliana na tushamalizana kila kitu. Sasa unakuja kuchukua hela gani tena? Kuna hela yote unanidai? Mimi na wewe tuna makubaliano. Jamaa akasema nataka basi mtoto wangu kama unipi hela. Mwanamke akamwambia hivi unaongea kitu gani? Unaongea ujinga, tuna makubaliano mimi na wewe. Unataka mtoto gani? Una mtoto hapa? Hebu toka hapo, unaongea kuhusu mtoto kitu gani? Mwamba akamwambia sijali chochote kuhusu hayo makubaliano ya kipumbavu. Unaniambia mimi kuhusiana na makubaliano ya kipumbavu? Mwanamke akaona he he he, mambo yasije akawa mengi, maana mchizi anaanza kupiga kelele. Akambana mdomo akamwambia hebu twende nje, twende tukaongelee nje, tutamalizana huko huko nje. Wakatoka mpaka huko nje ili waende kuzungumza, waone nini tena ambacho tena kinaleta kizaazaa. Mwamba akawa anamwambia nisikilize nikwambie, mimi nataka pesa, sina chochote ninachokitaka. Mwanamke anasema pesa tena? Pesa za nini? Mbona nimeshakupa pesa nyingi na tumeshamalizana, lakini kwa nini yeye unakuwa hivi? Yaani umekuja kunidhalilisha, kuniumbua, si ndio? Unataka kuniumbua, si ndio? Jamaa akamwambia hebu nisikilize nikwambie, mume wako ameshanitumikisha miaka mingi sana, kwa hiyo mimi nataka pesa. Mwanamke akamwambia afu usije kuthubutu tena kumtaja mume wangu kwenye vitu vyako vya kijingajinga. Kwa hiyo kama mume wangu alikutumikisha ndo unataka mimi nifanyeje? Ndo unataka mimi nikulipe? So kamwambia yeye akulipe kama alikutumikisha. Jamaa akamwambia nisikilize, hii hapa account number, tia milioni 5 na ila ndo nachokitaka. Endapo kama utashindwa kutia ujue kabisa kinachofuata unakijua. Mwanamke akamwambia sina pesa, nitatoa pesa wapi? Unataka nitoe kwenye mti au nitoe wapi hizo hela? Jamaa akamwambia pesa chukua kwa mume wako. Unaniuliza swali gani kama hilo? Chukua kwa mume wako ndo kuna hela. Kamwambia mume wako akupe hela, na kama huwezi kuchukua niache mimi niende nikachukua mwenyewe, maana nitaenda kumwambia kila kitu na naamini kabisa katika hili wewe unapoteza vingi kuliko mimi. Mwanamke akamwambia wewe ni mpumbavu, ni mjinga, kwa hiyo unataka kunikomoa, si ndio? Baada ya makubaliano yote unataka kunikomoa. Jamaa akamwambia nisikilize, sasa hivi mimi ndo naendesha mchezo, sio wewe unaendesha mchezo. Mimi ndo nitaamua makubaliano yaishe, mimi ndo nitaamua huu mchezo unaendelea. Kwa hiyo Makini, alafu hakikisha unaweka hizo hela, nina matumizi nazo muda si mrefu. Sasa mwanamke pa kutoa hela hana, pa kutoa ni kwa mumewe. Leo hapo kitandani mwanamke ana mawazo kinoma noma. Mwanaume anamuuliza mkewe, mke wangu una nini? Mbona una mawazo kiasi hiki? Kuna matatizo gani? Unalia? Mwanamke anamwambia mume wangu, yani kiukweli, yani hata sielewi. Mwanaume anamwambia basi zungumza na mimi, mimi ndo mumeo. Kama unapata changamoto yoyote, mimi ndo mtu ambaye na uwezo wa kusolve changamoto yoyote unayoipitia. Hebu niambie malikia wangu, kipenzi cha moyo wangu, mama watoto wangu, hebu niambie una nini? Lakini alianza kumbembeleza kwa kumwambia maneno matamu, asijue tu anachoambiwa ni kibomu. Mwanamke analia tu, anamwambia mume wangu, nimepewa taarifa hapa zimenivuruga, yani hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa, akili yangu haiko sawa hata kidogo baba nani. He, mwamba anauliza ni nini? Binti anasema nimepigiwa simu, mimi nina kaka yangu ambaye tumeshare baba, yani yeye ni mtoto wa mama mwingine, amepata ajali na inatakiwa kafanyiwa upasuaji. Sasa upasuaji wenyewe mambo yamekuwa ni changamoto huko. Mwanaume anamwambia sasa kama ni hivyo, kwani shida iko wapi? Si akafanyiwe tu upasuaji ndo unakaa unalia? Baada ya upasuaji mimi naamini atakuwa sawa. Binti anasema shida ipo, wanataka share, kila mwanafamilia atoe share yake kwa ajili ya kumsaidia huyo ndugu yetu ili aende akafanyiwa upasuaji. Sasa mimi sina hela na hiyo share ambayo wanataka mimi ni hela nyingi, mimi sina, ndo maana unaona mkeo unachanganyikiwa kweli, sijui hiyo pesa mimi nitaipata vipi. Mwanaume akasema sawa, lakini ulipaswa kuzungumza, sio kukaa kwenye hiyo hali. Kwani hiyo pesa ni bei gani ambayo inakuchanganya mpaka mke wangu unataka kulia kiasi hicho? Yani umeambiwa wewe utoe kiasi gani? Mwanamke akasema nimeambiwa nitoe milioni 5 na ila ndo pesa ambayo mimi nikitoa itakuwa sehemu ya share yangu ili kaka aenda akafanyiwa operation. Jamaa akasema mbona ni hela nyingi sana? Ni operation gani hiyo wanahitaji milioni 5 na ila mbona ni nyingi sana? Mwanamke akasema unaona sasa, nilikuwa sitaki kukwambia kwa sababu najua utaanza kulalamika. Unaona tena unaanza tena kunilalamikia. Sasa mimi nitajuaje kuwa kwa nini wanataka hela nyingi kama hiyo wakati nimekwambia kakaangu anaumwa sana na anatakiwa afanyiwe upasuaji? Jamaa alivyoona mambo yanakuwa mengi akaona he, basi mke wangu usijali. Hiyo milioni 5 na hela ni pesa ndogo sana kukufanya wewe uwe na furaha. So kesi mimi nitaitia hiyo. Nitakuwekea milioni 5 na hela, ila pia nitakuwekea na milioni 1 na hela, yani jumla nitakupa milioni 6 na hela, ili milioni 5 isaidie kwenye operation. Bwana we, mwanamke hakuamini, yani mwanaume katia mpunga mzito kweli, asijue tu hiyo pesa inaenda kwa yule mpumbavu ambaye anamchezea game huyu mkewe. Mwanamke alimkumbatia kweli mumewe na akawa anashukuru na anamwambia mume wangu, kiukweli kwenye hii dunia bila wewe mimi ni takataka ya Mungu tu. Na kumekucha, mwamba ameletewa cheki. Mwamba ameshika cheki akamwambia huyu mwanamke, ikiwa kama hii cheki ni feki, ujue kabisa nitakachokifanya utajutia maisha yako yote. Mwanamke akamwambia, kwa unaniona mimi kama nakuletea ukatuni, si ndio? Alafu sasa sikiliza nikwambie, hii pesa ndo nakupa pesa ya mwisho. Usije kuthubutu tena kunisogelea wala kunipigia simu unaniambia kuhusiana na pesa, isitokee tena. Jamaa akamwambia, nisikilize nikwambie, mimi sio kupigwa biti na wewe sasa hivi. Wewe ndo unapigwa biti na mimi sasa hivi. Tutaonana tena wakati mwingine. Mchizi akajichenga. Sasa bwana, imefika usiku, mwamba amerudi nyumbani, anamkuta mkewe hapa, mara mwanamke akamkumbatia hapa, akaanza kumdenda denda. Mchizi akawa anamwambia, wewe ukianza kunidenda denda hivi kuna kitu unataka. Unataka nini? Hebu funguka. Demu anasema mimi sitaki kitu chochote, kwani nimekwambia nataka kitu chochote? Mara akamwambia, mimi nakujua wewe, niambie unataka nini? Nini unataka? Mwanamke akasema, kweli mimi kuna kitu nataka. Mimi nilikuwa nataka wigi, unajua kuna mawigi mapya yameingia sasa hivi na mikoba hiyo ya wanawake wajanja. Kwa hiyo nilikuwa nataka wigi na mikoba ya wanawake wajanja. Si unajua mimi mkeo ni mjanja. Jamaa anasema kiukweli mke wangu, mbona una mikoba umejaza kabati, alafu hayo mawigi yenyewe yako kibao huwezi hata kuyavaa mengine. Mwanamke anamwambia mimi ni mwanamke natakiwa niendane na fashion, hivyo si vimeshapitwa na wakati. Alafu unajua kama mimi ni mke wa bilionea, alafu nakuwa mke wa bilionea alafu inakuwaje? Jamaa akamwambia sio kesi, bei gani? Mwanamke akamwambia inatakiwa naira milioni 3. Mwanaume akasema naira milioni 3 mikoba na wigi. Kwa mume wangu hutaki mimi nivae fashion za kisasa? Mwanaume akaona sio kesi, nitakupa. Kumekucha tena leo, mwamba tena akamfuata demu, na alivyomfuata akamwambia, nisikilize nikwambie, nataka hela. Mbona unitumie hela zingine ndio umekaa kimya? Au unataka nimpigie mume wako simu nimwambie kila kitu ambacho kinaendelea, si ndio? Basi nampigia simu muda si mrefu. Mwamba akaitoa simu ile anataka kupiga, we mwanamke akamshika akamrudisha, akamwambia kwa una matatizo gani? Hela zote nazokupa wewe unafanyia nini? Jamaa akamwambia sio majukumu yako, majukumu yako mimi ni kunipa pesa tu, sio kujua natumia vipi. Natumia vibaya, natumia vizuri, na nihusu mimi tu. Kwa hiyo usipaswe kujua Matumizi yangu, nachotaka mimi nataka pesa. Endapo kama utashindwa kunitumia hela ujue kabisa nampigia mumeo au namfuata moja kwa moja naenda kumwambia kila kitu. Sasa mimi naamini wewe utapoteza vingi kuliko hivi ambavyo unanipa. Kwa hiyo chagua, unataka uendelee kunipa hivi ninavyovitaka au unataka upoteze? Maana utapoteza kila kitu, hata hizo pesa zenyewe hautakuwa nazo na hata humu ndani hautaendelea kukaa. Mwanamke akaona mambo yasiwe mengi, akamwambia basi tulia, unajua kabisa mimi sina hela, mpaka aje nimuombe, akinipa ndo nikutumie. Kwa hiyo tulia, nikusanye kusanye maokoto, yakishakaa sawa na kutumia. Jamaa akamwambia yeye, hivyo ndo unavyotakiwa kuwa. Sasa yuko mezani hapa, bi mkubwa anakula, akawa anachezea tu chakula akili, mwanaume anamwangalia tu. Mwisho wa siku mwanaume akamuuliza, mke wangu, muda mrefu na kuona unachezea tu hicho chakula hauli, kwani una matatizo gani mke wangu? Sielewi tatizo ni nini, kwa nini hauli tena chakula mke wangu? Unajua unanichanganya kweli nikiona unakuwa kwenye hali hii. Shida nini mama, hebu niambie. Mwanamke anasema kiukweli mimi sina appetite kabisa ya kula, sijisikii kula kitu chochote. Mwamba akauliza, kwa nini tena mke wangu hauna appetite? Wamepika, kuna kitu ametia humu ndani hujakipenda? Akawaita mabeki tatu, nyie mmeweka nini kwenye chakula mbona? Mwanamke akasema hamna, sio hivyo kiukweli, mimi tu mwenyewe na matatizo ambayo yanasababisha mpaka nashindwa hata kula chakula, chakula hakipiti. Mwamba akamuuliza, ni tatizo gani hilo mke wangu ambalo linakupelekea mpaka unashindwa kula chakula na haujaniambia, unasumbuliwa na nini? Hebu niambie mama watoto. Mwanamke akaanza kusema, nimepigiwa simu ambayo imenichanganya, imenivuruga kweli. Mwamba akawa anauliza simu inasema nini? Mwanamke anasema mama yangu kiukweli amepata matatizo. Hivi ninavyoongea na wewe mama yangu anatakiwa afanyiwe upasuaji. Yaani amepata kidole tumbo, kwa hiyo inatakiwa afanyiwe upasuaji ili atolewe hicho kidole tumbo. He, jamaa akajiuliza, kidole tumbo yule bi mkubwa, mbona ni mtu mzima huyo, sitakuwa hiyo operation kwake itakuwa ni operation ngumu sana. Mwanamke anasema kiukweli ni operation ngumu, ndio maana anachanganyikiwa na sitaki mama yangu apatwe na tatizo lolote jamani. Na unavyojua mama yangu anavyokupenda, mama mkwe wako yuko kwenye matatizo mume wangu. Mwanaume anasema kiukweli siwezi kuruhusu kabisa mama apatwe na matatizo yoyote. Nini tena ambacho kinaendelea kwa bi mkubwa? Kwa hiyo mmeshafikiria nini ambacho kinaendelea? Basi aende akafanyiwe tu huo upasuaji, au anakutaka wewe uende ukamsimamia huko hospitali? Binti akasema sio hivyo, zinatakiwa pesa. Sasa tena kufanyiwaje operation wakati hela hamna? Ingelikuwepo pesa kwa nadhani mimi ningekuwa na wasiwasi. Zinatakiwa hela na mimi sina hata 100, na sijataka kukuambia kwa sababu naona labda naweza nikakukwaza kwa sababu umeshatoa hela nyingi hapa katikati. Kwa hiyo naona bora tu ninyamaze niumie nalo mimi mwenyewe. Jamaa akamwambia hapana, hili ni jambo la familia, alafu mamako ni kama mamangu, ndo alonizalia hiki kitu chema hapa, naona chombo kimenyoka kabisa, alafu apatwe na matatizo mimi nisishiriki, inatakiwa bei gani? Binti akamtoboa tena na ila milioni 7. Mwamba akaona na ila milioni 7 sasa kwa sababu ni kwa mama mkwe ikabidi asilalamike, akamtia tena demu na ila milioni 7, akamwambia mke wangu usijali, namalizia tu kula hapa nipande juu nikakutumie, au niache chakula nikakutumie, maana kukuona hutaki hata kula, mimi siwezi kupata appetite yoyote ya kula. Mwanamke akamwambia basi usijali na kula, hebu tule. Yani akawa amemtoboa tena milioni 7 nyingine. Kumekucha bwana, demu akiwa amekaa pa sitting room anashangaa yule mchizi amemtumia picha yuko dukani kwa mumewe. Mwanamke akashangaa huyo mpumbavu ameenda kufanya nini? Na maana ndo ameenda kumwambia au ni nini? Si nimwambia hizi hela namtumia, kwa nini akina anakuwa hivi? Bidada akaivuta simu akamuuliza, vipi? Umefuata nini dukani kwa mume wangu? Yani unatafuta nini? Kwani wewe unanitafuta nini kwenye maisha yangu? Una nini lakini? Jamaa akamwambia nina shida na hela. Ukiniona hivyo ujue nataka pesa. Ile pesa ulionitumia haitoshi, nimeshafanya maemezi yangu na mahitaji yangu imeisha yote. Ninataka tena naila milioni 2, kwa hiyo fanya haraka iwezekanavyo sasa hivi nitumie naila milioni 2. Huyu mwanamke alipata wasiwasi, akaona toba nafanyaje? Akamwambia nisikilize nikwambie, unajua kabisa pesa hiyo keshi hapa nitakuwa sina, ni hela nyingi sana. Hebu basi acha nikusanye kwenye vyanzo vyangu vya pesa alafu nitakutumia. Usiniforce nikutumie sasa hivi wakati unajua kabisa sasa hivi kukutumia hiyo pesa siwezi kabisa. Baada ya hapo bwana bi mkubwa yuko kwenye wimbi la mawazo amelala hapa, mara mumeo akaja akamshtua, vipi mbona nakuongelesha hausikii mke wangu, unawaza kitu gani? Mwanamke akaenda kumkumbatia mumewe na akaanza kumuongopea, mume wangu, unajua nilikuwa nakuwaza tu wewe mume wangu, nilikuwa nawaza sijui uko wapi, maana umechelewa kweli kurudi nyumbani mpaka sasa hivi, kwa hiyo ikawa inanipa wasiwasi. Mwanaume akamwambia usijali mke wangu, mambo tu ya foleni huko barabarani, lakini mumeo nilikuwa narudi nyumbani, lakini uko poa? Mwanamke akamwambia niko poa kabisa mume wangu na sina tatizo lolote, kila kitu kiko sawa na namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa bana jamaa akaanza kumuuliza hivi, vipi kuhusiana na yule kaka yako ambaye uliniambia amefanyiwa upasuaji, vipi upasuaji uliendaje na vipi maendeleo yake mpaka sasa hivi anaendeleaje? Sasa huyu mwanamke kwa sababu ameshamtoboa huyu mwanaume hela nyingi na amekuwa anasingizia vitu vingine anasahau, ili ameshalisahau. Mwanamke akauliza yupi kakaangu, yupi nilikwambia anafanyiwa upasuaji, yupi?
Mwanaume akauliza, umesahau yule kaka yako aliyoniambia anafanyia upasuaji na nikakupa pesa nyingi sana, umesahau? Mwanamke akakumbuka, kumbe yule bwana sio kaka, ni dada, nilikwambia sio wa kike, sio wa kiume, ni wa kike. Hey, jamaa akamwambia ni wa kike, uliniambia lakini ni wa kiume sio wa kike. Mwanamke akamwambia, mume wangu jamani, unajua mume wangu unakutana na watu wengi, unaongea na watu wengi, unakuwa unasahau. Kwa hiyo nilikwambia ndio, lakini nilikwambia ni wa kike, alafu anaendelea vizuri. Alafu pia nikwambie familia inakushukuru kinoma, yani kila mtu huko kwenye familia wanaimba tu jina lako, yani unaonekana wewe ndo mkwe bora, kila mtu anakutukuza tu wewe, yani wewe ni mtu muhimu sana kwenye familia. Mwanaume akawa anamwambia, kiukweli mke wangu, familia yako ni familia yangu, linapotokea tatizo lako na mimi ni tatizo langu, kwa hiyo siwezi kuruhusu kabisa fedhea iingie kwenye familia yako alafu mimi nimekaa nimetulia. Mara mwanamke tena akaanza kumtoboa, akamwambia, nisikilize mume wangu, nilikuwa nataka nikukumbusha kitu japo si kwa umuhimu, samahani lakini kama nitakukwaza, lakini napaswa nikukumbushe, haujanipa pesa yangu ya matumizi ya mwezi huu na hata mwezi uliopita mume wangu. Jamaa akasema, kweli sijakupa mke wangu, hebu nisamee, labda nimekuwa tu na mambo mengi ndio amepelekea mpaka nimeshindwa kukupa, hebu nisamee sana. Mwanamke akasema, usijali, lakini nilikuwa nakukumbusha, si unajua vitu vyangu vimeisha, yani hivi unavyoniona hata vikanda mbili kanda mbili sina kabisa, nguo mpya mkeo sina, yani mafuta, yani vitu kibao mume wangu vimeisha, ndio maana nilikuwa naomba unipe hiyo hela ili nisaidie. Mwanaume akataka kumtumia hapo hapo. Mwanamke tena kaingiza ombi lingine akamwambia, nilikuwa nataka nikuombe kama itakupendeza mume wangu, naomba uniwekee ya miezi miwili, yani udabo miezi miwili, utanifurahisha sana kwa sababu vitu ambavyo vimeishaisha ni vingi na vinanisababisha na kuwa siko comfortable kabisa, yani mke wa bilionea kama wewe alafu unaonekana tena natembea nimevaa vitu vya zamani zamani, mimi sitaki kukudhalilisha mume wangu, yani watu wataona kama unijali wala unipendi kabisa. Mwanaume akaona sio kesi, kwa hiyo unataka naila milioni 2 si ndio? Mwanamke akasema ndio, naila milioni 2 itatosha. Ikabidi amtumie naila milioni 2 kama mwamba alivyoiomba kule ndivyo ilivyotumwa. Sasa humu ndani kumeshaanza kuchangamka kwa sababu hizi hela zinatoka ni nyingi na kumekucha asubuhi. Mwanamke anashuka sitting room, anashangaa hiki kimwamba kimekuja hapa. Alishtuka kweli. Sasa anataka kumfokea, mara mumewe anashuka huku chini, ikabidi mwanamke arudi nyuma. Mwanaume anashuka anashangaa, Kene, umekuja vipi ndugu yangu? Mwanaume alisalimiana naye kwa bashasha kweli, yani kwa sababu huyu ni kijana wake na toka kijana wake ame hapa ndani afanyi tena kazi kwake, ila kuja hapa ni sehemu ya familia kwa sababu aliishi hapa ndani na yeye ndo alomtoa kijijini. Akamwambia, mdogo wangu vipi? Unaonekana poa kweli mdogo wangu, bila shaka huko maisha sio mabaya. Kiukweli tungekutana barabarani ningekupita, nisingejua kabisa kuwa ndo unaonekana hivi. Vipi ndugu yangu? Hey, bwana jamaa kanasema nashukuru sana kaka, na nilikuwa napita tu, nilikuja hapo kwa jirani yenu, nikaona nipite niwasalimie niwajulie hali, mnaendeleaje familia yangu? Mwamba akawa anamwambia si tuko poa kabisa ndugu yangu, za siku nyingi na mambo mengine ya harakati huko mjini. Jamaa anasema mimi niko poa na harakati zangu zinaenda vizuri kabisa, kwa kuwa nilikuwa natoka hapa na mke wangu, naona sio mbaya kama nitakupa lift kwa sababu ndo natoka naelekea kazini. Jamaa akamwambia usijali bosi, mimi mwenyewe nimekuja na gari bwana bosi, kidogo sasa hivi Mungu ana bless kwa kidogo tunaendesha endesha. Jamaa akamwambia wewe, yani una maisha sasa hivi mpaka unaendesha ndinga? Mdogo wangu una ndinga? Kweli mdogo wangu umefanikiwa. Kiukweli zimekuwa ni taarifa nzuri sana kakako kuzisikia kuwa umefanikiwa mpaka umenunua ndinga. Mke wangu unaona? Mwamba ameshanunua mpaka ndinga, maisha yamenyoka kwa kijana. Mwamba anashukuru, tunashukuru sana kaka kwa support na msaada ambao umekuwa ukinipa kwenye maisha yangu. Mwanamke alivyoona maongezi yanaendelea akamwambia mumewe, kiukweli mume wangu nataka nirudi toilet kidogo huko, nataka yani sijisikii vizuri hapa, inabidi niende washroom huko, alafu tutakutana muda si mrefu. Mwanaume akamwambia basi sio kesi, mimi nakusubiri, kama vipi tuondoke wote mke wangu. Sasa mwanamke alivyoenda huko chumbani akaenda kumpigia simu mwamba, akamwambia hivyo una akili wewe? Ni mpumbavu, kwa nini umejileta hapa? Yani umekuja kuionyesha sura yako kwa mume wangu, yani nini kilichokuleta? Unataka nini? Unataka nini? Nimeshakutumia pesa ulizokuwa unataka, kwa nini unakuwa mpumbavu kiasi hiki? Unataka kunitoa roho? Si unataka kuniua, si ndio? Unataka kuniua, niambie kuwa unataka kuniua, si ndio? Mwamba akamwambia hakuna anayetaka kukuua, inatakiwa unitumie hela zingine, ile hela ulotuma imeisha. Yani mwamba anataka tena maokoto, na akamwambia raundi hii sitanii, endapo kama hutafanya ninavyotaka naliwasha, yani sasa hivi nilivyo nataka kulimwaga. Mwanaume anarudi chumbani, ni usiku, anamkuta mkewe yuko kwenye dimbwi kubwa sana la mawazo, anawaza kinoma noma, yani akili yake haiko sawa, amevurugwa kweli. Mwanaume anajiuliza huyu mwanamke ana matatizo gani? Maana kipindi hiki kila siku ana mazonge, unamkuta amenuna, unamkuta amekasirika. Una nini mke wangu, mbona sikuelewi kabisa? Mwanamke anasema na vitu vinanichanganya, vinanivuruga mume wangu, mpaka nahisi kabisa naweza nikajiua hata nikafa kabisa nikatoka kwenye hii dunia. Hey, jamaa anajiuliza mke wangu unachanganywa na kitu gani?
Hicho mpaka unafikiria kutaka kujiua? Sasa kama utajiua mimi nitabaki na nani maisha haya? Mwanamke anasema mimi nimechoka haya maisha, nimechoka mme wangu, nimekata tamaa kabisa, naona sipaswi kuendelea kuishi. Maisha gani haya naishi, sina amani, hata sielewi kabisa. Hii mwanaume ikabidi amsogelee mkewe, anamshika tu anamwambia, mke wangu, hebu ngoja kwanza, niambie mama, nini unapitia? Mimi sijui kitu chochote, kila unachotaka nakupa. Nini kinachokufanya mke wangu unataka kujiua? Kwa nini tena ujiue wakati mumeo nipo hapa kwa ajili yako? Sema nini ambacho kinakusababisha mpaka uwaze kiasi hicho? Mwanamke akaanza kumwambia mumewe, hivi unalikumbuka lile kundi nililokuambiaga ni grupu la wanafunzi wenzangu ambao tulimaliza pamoja? Ehe, kuna nini tena? Ehe, wananicheka eti wanasema mimi sio mjanja kiasi kwamba hata ikitokea mitoko yetu mimi nakuwa siendi na hata sichangii pesa yoyote. Nimeolewa na mwanaume maskini ambaye hawezi kumudu majukumu yangu. Hayo maneno yananiumiza kweli mpaka nahisi kabisa ni bora nife kuliko kuletewa kashfa kwa marafiki wenzangu kuwa waume zao wanawapa hela, wanachangia michango na wanakuwa wanatoka mitoko, alafu mimi mume wangu hata hawezi kufanya hivyo, wakati hata sio ukweli. Yani hiyo inaniuma sana. Kwa nini wakudhalilisha? Kwa nini wakusemee vibaya? Mwanaume akasema sasa kama wanaleta dharau, wananidhalilisha na unaumia, sema nipige simu moja tu polisi, tunakamata wote tunatia ndani. Mwanamke anasema sio kutia ndani, yani hapa namna ya kufanya ni kuwafunga mdomo. Yani ni kwamba kuna mchango ambao mimi nikiutoa huo mchango na wafunga mdomo, hakuna atakayesema na wote watakuheshimu kwa sababu wewe ndio utakuwa unayeongoza kwa kutoa michango mikubwa na ya hela kuliko wao. Mkeo sina amani na nivuruga akili na nichanganya. Hivi unajua kila sehemu wananicheka, wananiposti kwenye magrupu, mimi nachekwa. Kweli mkeo mimi ni wa kuchekwa kwenye magrupu. Inafika stage hadi wanaanza kunitukania mume wangu. Kwa nini lakini mume wangu atukane wakati mume wangu anafanya vitu vingi vikubwa hivi? Watajuaje kama unanifanyia vitu vingi vikubwa? Mimi nataka ni wa prove wrong, yani kiasi kwamba wajue kuwa mume wangu unanifanyia vitu vikubwa kiasi kwamba isije kutokea mtu yoyote akaja kuongea kitu chochote kibaya kwa ajili ya mume wangu. Mwanaume akasema mke wangu nataka nikuhakikishie hakuna kitakachoshindikana katika hilo. Kwa nini mtu akunyime amani? Yani mimi hakuna kitu sipendi kwenye haya maisha kama nikisikia mtu anakunyima amani. Kwani inatakiwa bei gani? Mwanamke akasema inatakiwa 5 milioni naira. Ikipatikana 5 milioni naira tu nikaweka kwenye hiyo huo mchango wao, yani mume wangu huwezi amini, ninawafunga mdomo na ndio itakuwa shut up na hakuna mpumbavu yoyote atakayekuja kuongea. Yani wewe ndio utaendelea kuheshimiwa na kila mtu akikuona wewe anapiga saluti, inaonekana kidume ndo wewe na mwanaume unaweza kumudu majukumu yote ya mke wako na kumpa furaha mke wako. Jamaa akamwambia kiukweli, kwa ajili ya furaha yako unajua kabisa mimi niko pale kuhakikisha furaha yako inatimia. Usijali, hivyo viela ni viela vidogo vidogo tu, haviwezi kusababisha mke wangu akatukanwa tena hadi na mimi nikatukanwa kwa ajili ya vichenji, viela vya kuku hivyo. Mke wangu usijali, na kutumia sasa hivi. Hela ilivyotumwa kama kawaida, dem kaipeleka kwa mwamba. Sasa leo alivyoipeleka kaipeleka kivingine. Amefika akampa hela akamwambia babu, cheki hapo ya hela uloitaka. Sasa sikiliza nikwambie kitu ambacho unatakiwa ukijua. Hii ndo mara ya mwanzo na mara ya mwisho kukupa hela. Yaani biashara yetu ndo inaishia hapa. Vyovyote unavyotaka kufanya kuanzia sasa hivi fanya, mimi niko tayari. Mwamba aliangalia keshi alafu akacheka kweli, akamwambia nisikilize nikwambie mtoto mzuri, mimi nilishakwambia yani hii game mimi ndo naicheza sasa hivi. Wewe unatakiwa uwe mtendaji tu. Wakati mimi nahitajika kutenda nilikuwa natenda, nilikuwa siongei. Sasa hivi wewe ndo unatakiwa utende, mimi ndo nayeongea. Akagongwa bonge la kofi afu akaambiwa usithubutu tena, endapo kama utathubutu tena na kuua. Yani kuliko kukupa wewe hela, bora niwape hela watu wakuue kuliko kuendelea kunisumbua. Sasa kumekucha huku bwana, mama mkwe sikampigia mwamba simu. Mwamba anaongea tu, mama, samahani sana mama, unajua sikukupigia simu kukujulia hali mama yangu, pole sana, nisamee sana mama yangu, unajua mambo ya biashara sometimes mara bandarini container linashikiliwa, mtu unapagawa kweli. Vipi unaendeleaje na ile operation yako? He, mama anamwambia operation gani babangu, mbona sijui chochote? He, mwamba anamwambia hapana mama, hebu ngoja basi. Mama bwana nimekumbuka. Aise mama samahani sana bwana. Kumbe alikuwa ni mke wa mama mkwe wa rafiki yangu bwana, ndo aliyepata hiyo shida. Nikawa nimechanganya na wewe bwana. Rafiki yangu mmoja mamake mkwe ndo alifanyiwa upasuaji, kwa hiyo ulivyokuwa unaongea nikawa nakumbuka kama ni wewe mama, nisamee sana kwa kuchanganya. Da mama, kichwa changu kina vitu vingi. Yaani mwamba amejiongeza kikubwa, lakini ameshajua kumbe ile hela alipigwa, mama hajafanyiwa upasuaji wowote. Sasa huyu mwanamke kunakoelekea humu ndani kutachangamka.
Muda si mrefu, kwa sababu zile siri zote zitafichuka tu muda si mrefu. Mwamba akamwaga mama mkwe na akamwambia mama mkwe, maisha mema mama, sisi tuko poa na nashukuru kwa hii piskali ulionipa, kiukweli umenipa mwanamke ambaye ananiweza. Mwamba akaikata simu na akaanza kutafakari, kwa nini mama hajafanyiwa upasuaji wowote wala hajui chochote kuhusiana na hiyo operation, na mbona mke wangu aliniambia pesa namtumia mama yake? Ina maana kuna mtu yuko nyuma ya hizi pesa ambazo huwa anampa mke wangu, maana sasa hivi kila siku anataka hela, kila siku ana matatizo, kuna kitu hakiko sawa hapa ndani. Sasa leo bi mkubwa amekaa pa sitting room, akawa anaongea na yule jamaa yake, anamwambia nimechoka, hii ni mara ya mwisho na kiukweli sina pesa yoyote, niko tayari, unachokifanya kifanye, kama unalipua we lipua tu, niko tayari, lipua baba, niko tayari, fanya unachotaka kufanya. Mwamba akamwambia unanijua akili yangu jinsi ilivyo, naenda kumwambia mumeo sasa hivi. Mwanamke akamwambia nenda ukamwambie sina hela yoyote, mume wangu anipi hela sasa hivi, napata wapi hela? Pesa zote ameshanipa, nimeshakupa, unataka nifanyeje? Mwanamke akamkatia simu pote ya pote, litakalo kuwa naliwe, kwa sababu imefika wakati sasa amechoka hata kuendelea kubaki na hii siri, kwa sababu kila siku inazidi kumtesa. Sasa kumekucha bwana. Mwanamke akaona hapa kikiumbuka mambo yatakuwa mengi, kaenda tena kumwambia mumeo, kiukweli mume wangu naomba hela, mume wangu na shida na hela kiukweli, baby unajua mimi nataka hela, kwa nini lakini unaninyima hela? Sasa huyu mwamba ameshashtuka, hizi hela kuna sehemu zinaenda, ikabidi ya kazi hataki kumpa. Akamwambia mke wangu, huwa ukiomba hela huwa nakupa, lakini mzigo wangu umeshikiliwa bandarini, lazima nipambane kuutoa mzigo, sina hela, pesa zote sasa hivi nakusanya ili nikatoe mzigo, subiri nikitoa mzigo nikiuza nitakupa hela, mbona vitu vidogo. Mwanamke anamlalamikia tu mume wangu, na kuomba mume wangu, nataka nilie kweli, unashindwa kunisaidia. Jamaa anamwambia ona simu zinavyoita, watu wa bandarini wananisumbua, mali zangu zinaweza zikauzwa mke wangu kwa sababu ya ule mzigo, unataka nipoteze kontena langu? Mimi ngoja niwahi mke wangu, kiukweli utanisamehe sana, ila sijapenda kukukwaza, nisamehe sana mama mtu. Ikabidi mwanamke amfuate huyu mwamba, haja mwambie sasa hivi mume wangu amegoma kunipa hela kabisa, sijui tatizo ni nini, hata nimlilie vipi hawezi kunipa tena hela. Mchizi akamwambia wewe ni bingwa sana wa kushawishi, kama uliweza kunishawishi mimi mpaka nikakubali, ina maana una uwezo tena wa kumshawishi mumeo mpaka akubali. Kamshawishi mpaka akupe hela. Mimi ninachotaka ni pesa tu, sitaki mazungumzo yoyote. Unashindwa nini kumshawishi? Mbona mimi uliweza kunishawishi? Mwanamke alitaka kumlamba kofi, mchizi akamshika akamwambia nisikilize nikwambie, ile siku ndo ilikuwa siku ya kwanza na ya mwisho kuruhusu mkono wako ufike kwenye shavu langu, usije kuthubutu tena hata siku moja. Na nakwambia hivi, nachotaka nataka pesa tu, sitaki kitu kingine chochote kile. Mwanamke akamwambia nisikilize na mimi nikwambie, nimechoka kiukweli, hii ilipofikia mimi sitaki na mimi kusikia kitu kingine chochote kile, litakalokuwa naliwe. Yaani ukweli ni kwamba kama unalimwaga wewe limwage tu, nimechoka na sitaki kuendelea kukusikiliza kwa kitu chochote. Sina hela, mume wangu anipe hela, sitaki kumshawishi vyovyote anipe hela, unachotaka kufanya fanya. Jamaa akamwambia najua unaongea tu, lakini likifika kwa mumeo unapoteza sana. Mwanamke akasema poa, acha nipoteze tu, niko tayari kupoteza kwa sababu hata hapa nilipo naendelea kupoteza, nimeshapoteza vingapi afu nataka nihofie kupoteza. Mchizi akamwambia nisikilize nikwambie, sitaongea tena, hii ndo ya mwisho, nataka pesa, naondoka. Mwanamke akabaki ameduaa hapa. Sasa atafanyaje? Ana mawazo kinoma, yani bichwa limejaa mawazo, na anajua yule mwamba akilimwaga hii ndoa hata inaweza ikamwagika. Kwa ajili ya kunusuru hii ndoa na yule mtoto wake aendelee kuishi maisha ya kishua, inabidi kivyovyote vile atafute tu namna ya kumpa mwamba pesa, na mwanaume amegoma kumpa pesa na hana kazi na hana sehemu yoyote, akaunti zake zote ni nyeupe kwa ajili ya kumpa mwamba hela. Usiku wa leo bwana, mwanaume anashangaa mkewe na mawazo kinoma, na ni usiku wa manane apate usingizi. Akamgeukia akamwambia, mke wangu, kwani una matatizo gani? Mbona umekuwa na mawazo mengi hapa katikati? Una shida gani inayokusumbua? Kila siku unawaza, kila siku una matatizo, shida ni nini? Mwanamke anasema hamna tu, basi nakosa tu usingizi, ndio maana iko hivyo. Mwanaume akamuuliza, ngoja, kwa nini siku hizi umekuwa unaniomba hela kila siku? Unaniomba hela kila siku. Hebu ngoja nikuulize kitu kimoja. Hivi hizi hela ambazo huwa unaniomba hapa katikati zote umefanyia nini? Mwanamke anashangaa kwa nini mwamba ananiuliza hivi. Si nimefanyia yale mahitaji ambayo nilikuomba kwa ajili ya mahitaji hayo. Akamwambia uliniomba pesa kwa ajili ya kununua sababu hauna vikanda mbili na nguo nguo na vitu vingine. Mbona sijaona kitu chochote hapa ndani? Umeniomba pesa kwa ajili ya kununua vipodozi na vitu vingine. Mbona sijaona vipodozi hapa ndani? Umeniomba hela, yani ushaniomba hela nyingi, lakini hizo pesa haujawahi kufanya kitu chochote na bado unaendelea kuniomba hela. Kwa nini hizo hela ambazo huwa nakupa usitumie kutatua haya matatizo ambayo yanakufanya uendelee kuniomba hela kila siku? Shida iko wapi? Hebu nataka uniambie kitu cha ukweli, usinifiche. Mimi ni mmeo, nataka nijue kwani hizi hela wewe unapeleka wapi? Mwanamke anashangaa, kwani napeleka wapi vipi? Mwanaume akamuuliza mkewe, kuna mtu yuko nyuma ya hizi hela? Kuna mtu anakutumia wewe ili upachukue pesa kwangu umpe?
Hey, mwanamke alishtuka kweli akasema, "Hii wewe kwa nini unafikia hatua ya kusema hivyo? Kwa hiyo mimi nakuomba hela, wewe unasema kuna mtu yuko nyuma kuwa na sasa mtu atanitumiaje mimi kupata hela?" Alipata wasiwasi kinoma, akaona hii huyu ameshaambiwa nini, mbona ananiuliza hivi? Alipata wenge kinoma. Baadaye mwamba akaanza kucheka akamwambia, mbona umepata wenge hivyo? Kwa nini umeshtuka hivyo? Bwana mimi nilikuwa nakutania tu bwana, sasa mimi nawezaje kuwaza kuwa kuna mtu yuko nyuma anachukua hela, anachukua vipi? Mimi nilikuwa sina wazo lolote kuhusiana na hilo, lakini nilikuwa tu nakutania mke wangu bwana. Da, mwanamke bwana akashusha pumzi akaona hii huyu mbaba vipi tena, mambo yasije akawa mengi hapa, maana alimshtua kinoma mwanamke, akahisi kama mwamba ameshajua nini, lakini mwamba anatumia tu akili, ameshajua kuna sehemu pesa inaenda. Sasa anachokifanya anafanya uchunguzi wake, ndio maana amegoma kutoa hela ile, aone asipotoa hela nini kitatokea. Maana yake kama kuna mchongo unaendelea, pesa isipotoka mchongo lazima utavuja tu. Sasa kumekucha hapa asubuhi, mambo yameendelea kuwa mengi, mwanamke ameendelea kumkazia mwamba kuwa hampi hela wala hampi kitu chochote, lakini wakati anamkazia mwamba, ila bado anaendelea kumuomba mumewe pesa. Hapa yuko mezani anamuomba kweli mumewe pesa, anamlilia kweli mumewe, anamwambia mke wangu, nimeshakwambia kwa sasa hivi kukupa pesa itakuwa ni ngumu. Mwanamke anasusa, mimi serious, alishazoea kisusa mwamba hali. Mwamba akamwambia kama unasusa mke wangu wewe susa, mimi nitakula, lakini ukweli ni kwamba mimi pesa sina, kwa sababu sina kitu chochote sasa hivi, napambana tu biashara yangu iweze kukaa sawa. Kwa hiyo sasa kama utataka kunihukumu kwa hilo, we ni hukumu tu. Mwamba ameona apewi pesa leo, katinga mpaka ndani kwa huyu mwanamke, alafu amekaa sitting room anabadilisha tu channel. He, mwanamke anashuka anashangaa, wewe umefuata nini hapa kwangu? Kwa nini uko hapa kwangu? Jamaa akamwambia mimi hapa nishakaa zaidi ya miaka 7 iliyopita, kwa hiyo milango ya kuja hapa iko wazi, haupaswi kunizuia mimi kuja hapa. He, mwanamke akamwambia hebu nisikilize, najua kilichokuleta ni upumbavu wako, hebu tutoke nje kwanza tukazungumze, njoo huku nje tukazungumze. Ikabidi amtoe nje waende wakazungumze, kwa sababu kinakoelekea huku ndani mambo yatakuwa mengi. Mwamba anaitaka pesa na mwanamke pesa hana. Muda huu tena simu inapigwa, mwanamke anaipokea analalamika, nini unataka nini tena? Si nimekupa hapo na ila 500,000 haijakutosha bado unanipigia? Jamaa akamwambia nimekuambia milioni 3 na ila, sio 500,000 vichenji chenji vyela vya kuku hivyo, nataka milioni 3 na ila. Mwanamke akamwambia sina sehemu ya kutoa, nimeshakwambia mume wangu anipi, na hii ndo mara ya mwisho nishakwambia fanya unachokitaka, mbona unanisumbua na nishakwambia fanya unachokitaka. Anaongea tu lakini anaogopa. Mara mlango unafunguliwa, mumeo anaingia, akaunganisha, Vanessa shoga yangu, yani unanichekesha hivi Vanessa, una akili timamu kweli wewe? Mume wangu amerudi Vanessa, hebu acha nisalimiane na mume wangu kwanza, nitakupigia baadaye. Hey, toba! Mwanamke alikuwa anajua hapa nalichoma kutaumana humu ndani muda si mrefu. Hey, baada akamkumbatia mumewe. Mumewe akamwambia mke wangu vipi, mbona unapiga kelele hivyo? Ah, anamwambia bwana, hao mashoga zangu si unajua wamepagawa na ule mchango ulionipa, so kila mtu ananipigia simu tu za kukusifia kuwa wewe ni mwanaume shoka shupavu, yani wewe ni kidume cha mbegu. Sasa muda huu ni usiku, mwanaume amepambana tu na calculator hapa, hataki kulala kabisa, hesabu za pesa zinamchanganya kweli. Mkewe akamuuliza vipi, mbona mahesabu mpaka sasa hivi, kwani hatulali au sielewi, unajua kama mkeo anakuhitaji huko. Mwanaume akamwambia nisikilize mke wangu, lazima nipige hizi hesabu kwa sababu kesho inabidi nisafiri kwenda Kameruni. Mwanamke akamwambia si uliniambia unaondoka Jumamosi? Jamaa akasema inabidi niondoke kesho kwa sababu hao watu wa Kameruni wanazingua kweli, wanawasumbua vijana wangu. Sasa naona bora niende mimi mwenyewe nikawawashie moto. Hizo pesa inatakiwa waingize kwenye akaunti, mpaka leo hawajaingiza, alafu kuendelea kubaki huku nitapoteza hela nyingi sana, so bora niende huko huko, twende nikakiwashe huko huko. Najua wakiniona na namna wanavyoniogopa lazima tu atatie hela yangu kwenye akaunti, kwa sababu naenda na kibastola kabisa, wakileta mapepe unanijua akili yangu ilivyo. He, mwanamke akaona toba, huo mchezo wa vibastola tena humu ndani mbona utatupasua wengi, maana wanaokuzingua ni wengi tu, ni kwa kuwa tu hujajua. Mwanaume akamwambia usijali mke wangu, na kila kitu kitakuwa sawa, ngoja niende huko. Na kumekucha asubuhi, mwamba anampigia demu yule simu, yule demu bwana simu hazipokelewi, yani ni kwamba amemblock kabisa, mwamba hawezi kumpata yule demu. Akaona so kesi, ngoja nikufate huko huko uliko. Amekuja mpaka mitaa hii, anaendelea kumpigia simu ili huyu mwanamke atoke hapa nje, maana hadi geti lenyewe limefungwa. Mara kuna mwamba akatokea hapa, akawa anamwambia hey brother, ulikuwa unamtafuta nani hapa au nikusaidie? Hey, ili ageuke, mara kaja mbavu mmoja akaanza kumtia ngumi. Bwana mwamba aligongwa ngumi za kutosha, alipigwa ngumi za kutosha, wauni walimtoboa hawa, wakaja wakamtupa sitting room kwa yule mwanamke mchepuko wake, yani amefungwa kamba na amechezea kichapo, akatupwa sitting room kwa bosi wake. Toba, nini tena kimetokea? Mara mwanamke bwana anataka kutoka, he, anashangaa mwamba ameletwa ametupwa hapa na amegonga kichapo cha maana na amefungwa kamba. Anashangaa nini kimetokea? Toba, mambo mbona ni mengi, macho alimtoka kweli. Ile kugeuka nyuma, mara mumewe huyu hapa Alishtuka kweli. He, mume akamwambia vipi unashtuka? Unaogopa? Mwanamke anaanza kujikoshakosha hivi, mume wangu, si nilijua upo Kameruni, mbona uko hapa? Kwani nini kinachoendelea? Mwanaume akamwambia hebu sogea kule, utaelewa tu nini kinachoendelea. Sogea kule, sogea. Hey, yani leo mwanaume kabadilika. Sio yule mwanaume ambaye huwa anampeleka siku zote. Leo mwamba anamforce kinoma noma, yani unaambiwa sogea, usiposogea unaambiwa sogea kule. Basi alivyofika hapa mwanaume akamwambia hebu sikiliza, nataka mniambie nini kinachoendelea. We Ekene, nini ambacho kinaendelea mpaka unakuwa unachukua pesa zangu kupitia mke wangu? Nini kinachoendelea kati yako wewe na mke wangu? Toba. Mwanamke alivyosikia hivyo akatupa kwanza mkoba chini, yani hapa litamwagika muda si mrefu na kulimwaga ni tatizo. Mwamba anamwambia hebu zungumza, unanijua akili yangu jinsi ilivyo. Nini kinachoendelea kati ya wewe na mke wangu mpaka unakuwa unachukua pesa zangu kupitia mke wangu? Mwamba akaanza kujitetea, sivyo unavyofikiria bosi, ni kuna vitu tu huwa anamsaidia vitu vyake binafsi ndio huwa ananitumia pesa. Mwanaume akamwambia hivi, mke wangu unaongea kitu gani? Yaani kitu gani anakusaidia hivi? Unaniona mimi kama ni chizi hivi? Ndani ya nyumba yangu mnafanya vitu mna hivi, unajua kama hapa ni nyumbani kwangu? Mwamba akaanza kuwasimulia kuwa kimlichokuwa mnakifanya mimi nilikuwa nakijua. Sasa mchizi alipopigiwa simu siku ile na mama mkwe na akaambiwa kuwa hakuna operation yoyote, akajua kuna kitu kinaendelea kwa mke wake, so ikabidi aanze kumfuatilia mke wake na zile habari za hela ili ajue nini kinachoendelea. Kuna siku mkewe alikuwa anaongea anamfokea kweli Ekene kwenye simu, asijue tu mumewe bado yupo nyumbani hajaondoka kwenda kazini. Alifoka kweli, anamwambia hivi, hizi hela zote nazokutumia Ekene, mbona uliziki? Nimeshakutumia hela zote, kwa nini kabisa hutaki kutosheka? Mbona inatosha jamani, hebu niache mimi niishi maisha yangu. Mwanaume alivyoona kumbe kuna kitu kinaendelea, akaenda akanunua vinasa sauti, akaja akavitega ndani kwake kuwa chochote kitakachoongeleka mwamba atakisikia. Na mwamba leo akiwa kwenye gari akawa anasikiliza maongezi yote ambayo mkewe huwa anaongea na Ekene humu ndani, na yote yanahusiana na pesa. Sasa mchizi akawa anajiuliza nini ambacho kinaendelea kati ya huyu mwamba na mke wangu mpaka mke wangu anakuwa anachukua pesa anamtumia yeye, na maana hela zote ambazo mke wangu huwa ananiombaomba hapa katikati, hizi pesa zote anampa yeye, na ni hela nyingi. Mwamba ameshatoa karibia na hela milioni 20 anampa huyu mwanamke, na zote hazijafanya kazi. Akamwambia haya yote mimi nayajua, sasa nachotaka nikijue ni kitu kimoja, hebu nisikilizeni kwa umakini. Mara mwamba akatoa kibastola, ndo watu wakaona ehe, sasa hapa sasa ukisikia hapa unamwagwa ubongo ndo sasa hivi. Mwamba akamwambia nisikilizeni niwaambie, hapa litakufa jitu muda si mrefu. Sasa kabla halijafa jitu, naomba Ekene ufunguke. Nini kinachosababisha unachukua pesa zangu kupitia mke wangu? Kuna misheni gani ambayo inaendelea kati yako wewe na mke wangu ambayo labda mimi sijui? Naomba uanze kuzungumza. Bwana mwanamke anamwambia unajua hamna chochote mume wangu, hebu naomba twende tukazungumzie chumbani, twende tukazungumzie kitandani. Mwanaume akasema hakuna kitandani, nimetoa naila milioni 5, nimetoa naila milioni 7, nimetoa naila milioni 3, nimetoa naila hizi zote Ekene unazichukua za nini? Mwamba anaanza kujitetea, bosi nisamee, hizi zote unajua. Jamaa akamwambia oya Ekene, unakula chakula changu, yani kuwa unamla mke wangu. Jamaa akasema hamna bosi, sijawahi kabisa, sijawahi bosi wangu, sijawahi kufanya kitu kama hicho. Jamaa akamwambia sasa sikiliza, na kumwaga ubongo sasa hivi, nini ambacho kinaendelea kati ya wewe na mke wangu? Jamaa alivyoona amebanwa, mwisho wa siku akaanza kusema bwana, mimi nafunguka bosi, nakwambia kila kitu. Mwanamke anajaribu kumzongazonga jamaa asiseme, jamaa akasema nasema, nimekwambia nasema. He, ikabidi mwamba aanze kufunguka. Akamwambia bosi, bwana kiukweli nisamee sana, lakini yani hapa bwana issue ni mtoto wako. Bosi akawa anauliza mtoto wangu, mtoto wangu amefanya nini? Mtoto wangu kwani we mtoto wangu anaumwa au nini? Jamaa akasema sio hivyo bosi unavyofikiria. Yule mtoto wako ni wa kwangu si wa kwako. He, mwamba hakuamini, unasemaje? Jamaa akawa anamwambia mke wako alikuwa ananilazimisha kweli, kiukweli bosi nisamee, mimi sikutaka. Alinilazimisha zaidi ya miezi miwili miezi mitatu kuwa mimi nimpe mimba azae na mimi. Kwa hiyo bosi, yani hapa ni yeye ndo alokuwa ananilazimisha. Bosi akamwambia hebu kaa kimya, kwa sababu ilimvuruga kinoma, yani mtoto wake kumbe sio mtoto wake, ni mtoto wa huyu mwamba. Jamaa kuamini kabisa. Alitulia kwanza kwa muda, alafu baadaye akamuuliza mke wake, mke wangu hebu ngoja kwanza, kwani hiki ninachokisikia ni kweli au ni nini? Mwanamke ikabidi tu afunguke, amwambie mwanaume kuwa kiukweli mume wangu alichokisema ni kweli, lakini tulifanya mara moja tu, mara moja tu, haikutokea tena siku nyingine. Mwanaume akaanza kuuliza, mke wangu, baada ya vyote ambavyo nimevifanya kwenye maisha yako vyote, kweli umeamua kunifanyia hivi? Kwa nini sasa mke wangu, kwa nini, kwa nini ulifanya hivyo? Mwanamke ikabidi tu afunguke kwa mumewe. Akamwambia mashoga zetu wana watoto wazuri, wanatulingishia tu vitoto vyao wakiviposti huko. Sasa mimi ilikuwa inanivuruga kweli, na nikikuangalia mume wangu wewe una sura ya baba.
Nikajua kabisa wewe utanipa kitu ambacho sitawalingishia mashoga zangu. Sasa ikabidi nitafute mwanaume ambaye ana muonekano mzuri, ni handsome boy, ili nipate mtoto mmoja amenyoka, ili na mimi niwatambie hapa mjini. Nisamee sana mume wangu kama nilikosea. Najua yani sijui nilikuwa nafikiria nini, lakini kiukweli sikukusudia mume wangu. Ndio maana niliamua nizae na huyu mfanyakazi wako, kwa sababu nilijua yani kwa kuwa ni mweupe atanipa kitoto cheupe kizuri. Mwanaume lilimshuka kinoma, akasema do, mke wangu kweli ina maana sisi watu wabaya hatustahili kuwa na familia, si ndio? Mimi sistahili kuwa na watoto kwa sababu ni mbaya. Mwamba hadi alisimama akavua kofia kabisa, yani amechanganyikiwa. Kumbe muda wote anatumia gharama kubwa kweli kwa huyu mwanamke, kumbe ni mbaya tu kwake, yani tafsiri yake hajawahi kumpenda na atamani kuwa na familia naye kabisa. Mwamba kichwa kilimuuma sana, akasema kweli ndio umeenda kumchukua huyu shamba boy, huyu mtoto mshamba ambaye nimemtoa kijijini mimi mwenyewe namleta hapa kwangu, ndo ameenda kula chakula changu. Ekene na share na wewe mke wangu mimi kweli boss kama mimi na share na wewe mke wangu. Mwamba alilalamika kinoma noma. Mwisho wa siku akamwambia sio kesi, kwa sababu sisi wabaya hatustahili kuwa na familia, basi naamini Mungu atatusaidia tu kwenye haya maisha, kwa sababu mimi ni mbaya, sasa sijui nilizaliwaje. Mwamba akamwambia sasa mimi ni mbaya, sijui nilizaliwaje, maana wazazi wangu waliweza kuwa na mtoto mbaya na leo hatimaye nina maisha. Mimi ambaye ni mbaya ndo naye wafuga nyie wazuri, hatimaye mnisaliti ili mzae watoto wazuri. Nashukuru sana. Akamwambia Ekene, sikiliza, hela zangu zote ulizokula utazilipa, kwa hili baba sitakuacha. Akapiga simu polisi moja kwa moja, polisi waje wamdake, na polisi hawakuchelewa, Mwamba akaja wakamchukua. Sasa kumekucha, Mwamba kuendelea kuvumilia kukaa na huyu mwanamke ni ngumu sana hapa ndani. Kakusanya mabegi yake arudi tu huko nyumbani, kama vipi akatafute tu wanaume wazuri ili wazae watoto wazuri. Kumekucha humu ndani. Oi wanafamilia, kiukweli hii movie imeniuma kinoma noma, yani nimeumia kinoma noma. Namna ambavyo Mwamba alikuwa anampenda mkewe, namna ambavyo Mwamba aliwekeza kwa huyu mwanamke, namna ambavyo alikuwa anaamini ni sehemu ambayo anajenga familia yake, alafu kwa kigezo eti ni mbaya, alafu ndo mwanamke anaamua kufanya hivi, alafu huyu mwanamke amempotezea hata yule mtoto maisha, kwa sababu yule mtoto alikuwa ni wakishua, alikuwa anaenda kurithi vitu vingi sana, kwa sababu babake ni mpambanaji. Sasa hivi ameenda kwa mwamba mmoja hivi mpumbavu ambaye hana hata mia na ameenda jela. Da! Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini Mungu yupo. So kama limekukuta ili, naamini Mungu atakulipia tu siku moja na kila kitu kitakaa sawa. Baki na meme. Asante kwa support mnayonipa wanafamilia. Bye bye.